Have open communication. Hata kama ni dakika 30 kwa siku, hakikisha umekaa chini na watoto.
Mm.
They need that.
Mhm.
Kuzungumza mambo ya kiroho, sio ya skuli, ya homework, ya nini, ya kiroho, yani yale mambo ambayo yana affect moral principle, dini zao, ibada zao, marafiki zao, watu waliokutana nao leo, walilojifundisha leo gani ambalo give at least minimum 30 minutes every day.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Si kuulizana mambo ya homework, si kuulizana mambo ya yana affect inside.
Mm. Ye mwenyewe. Mm.
Ili kusudi yule mtoto aone kwamba as a parent you really care.
Mm.
You really care.
Mm.
Na sio wewe uzungumze, you give the ear.
Mm.
Ili yule mtoto awe ana freedom, ana wazi wa kukuambia.
Ya kuzungumza. Mm. Mhm.
Wa kukuambia. Kijana kimoja, mtoto mmoja alinajisiwa, babake akawa mkali kweli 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 kweli. Yule mtoto akamwambia, ba, usiwe mkali.
Mhm.
Haya hayakuanza leo.
Epwe.
Hayakuanza leo.
Aha.
Na wewe ulijua kwamba mimi nimeanza kupotea njia, ukajifanya huoni.
Mm? Ah, huoni. Mhm.
Akamkumbusha vitu viwili vitatu.
Hizo situation
Vitatu. Now you didn't care. You didn't care.
Mm.
Mimi mara nyingine ilikuwa nikija, sasa kitu nakimbilia chooni, chooni.
Chumbani. Mm. Ah, chooni kwenda kuoga, kujisafisha. Mhm.
Haikukujia akilini kwamba labda kuna kitu kibaya kimefanyika ama kuna kitu.
Mm.
Kuna siku mlikuwa mnatafuta suruali yangu ya skuli, hamkuiona.
Mm.
Hamkufikiria kwamba hii suruali imeenda wapi?
Mhm.
Ili imepotea vipi?
Mm.
Imeenda mimi naitia shimoni la choo. Kwa sababu ile suruali ilikuwa imeingia uchafu, uchafu, uchafu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa mara nyingine tukijifanya hamnazo.
Mm. Mm.
Alafu tusizingatie zile vikwazo. Sasa huyu mtoto ndio anaingia katika mtelezo, anateleza kabisa kabisa, kwa sababu anaona wewe you're not paying a lot of attention.
Okay. Attention. Mhm.
Sasa una pay attention. Wewe ulikuwa unamjua binti yako mashallah mzuri, anavaa hijab. Sasa nikuwa yaiweka hapa katikati ya kichwa, nywele zake zaonekana.
Mm. Mm.
Ilikuwa hajali uniform zake, siku hizi anapiga pasi mpaka nzi anakatika akikaa kwa hiyo uniform. Ilikuwa hajali kupaka deodorant, sasa alikuwa hatoki nyumbani mpaka apake deodorant.
Mm. Deodorant.
Tumeelewana?
Mm.
Ilikuwa hajali afuta na kitambara tu, hana kiwi mchana wala usiku. Siku hizi paka polish polish mpaka kiatu imekuwa kama kio. Hawezi kujiuliza kwamba what is happening now.
Mm.
Ukafanya little bit follow up, pengine utamuokoa huyu mtoto kabla maji hayajafika shingoni.
Mm. Kuona.